Imani inataka nini? Ikamilishwe kwa kitendo.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Yaani maana yake umetoka pale umemwacha hewani, kwamba kumwaminisha kwa Yesu, lakini hakuna imani, ile imani yako haikufanya chochote kwa yule mhitaji. Hiyo sio imani, ni imani iliyokufa. Hata shetani anafanya hivyo hivyo. Ndio maana ameanza ndugu zangu. Ndugu zangu ni watu waliookoka ambao ni wana asili kama ya Yakobo. Kwa hiyo pale ile paragrafu yote inahusu watu waliookoka.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Na hiyo ndio ndio desturi ya wanafunzi. Bwana asifiwe, ibo shaka rababu janda rabo. Mungu akuponye, Mungu akuponye. Unakuta tumbo liko ndani. Inakuwa inamalizia na utoaji.
Amen.
Unaingia mfukoni unamwambia hebu kanunue ndizi ule, hebu kanunue maji ule. Ile imani ndio imani ya Mungu ambayo Mungu anapendezwa nayo. Imani lazima iambatane na matendo, iambatane na kitendo.
Amen.
Endelea.
17. Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake.
Sikiliza kwamba ni marehemu. Yaani imani isiyokuwa na kitendo, imani isiyokuwa na utendaji, maana yake ni marehemu. Sasa imani ikishakuwa marehemu, na wewe pia inawezekana kwamba marehemu. Maana imani ni uhai. Si tumesoma mwenye haki wangu ataishi kwa imani? Amina.
Amen.
Si tumesoma mwenye haki wangu ataishi kwa nini?
Kwa imani.
Kwa imani. Maana yake isipokuwa na matendo, maana yake imekufa nini? Nafsini. Maana yake imani haikai juu ya miti. Imani haikai juu ya miti, haikai juu ya wanyama. Imani inakaa kwenye nafsi ya mtu. Hapo pole. Hapo tunatakiwa Mungu atusaidie. Sema amina, amina, amina.
Amen.
Endelea.
18. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo.
Tulia, tulia. Wewe unayo imani, mimi ninayo matendo. Tulinganishe kwamba nani zaidi hapo. Jamani, kuna mtu anaelewa kitu hapo?
Amen.
Wewe utasema nina imani. Imani ni kitu kikubwa, ni uhai, ni uzima. Lakini bado wewe utasema una imani, lakini hamna kitendo chochote. Na mimi nina kitendo, nani bora zaidi?
Mwenye matendo.
Matendo.
Kwa hiyo tunazijua saa zingine na nani hawa jamaa wa namna hii. Unafika pale watu wamepangana siku ya msikiti pale, siku ya Ijumaa pale kwa Bakhresa.
Wewe una imani, mimi nina matendo. Naomba unisikilize vizuri hapo nitulie. Huyu amepita hapa hana imani, lakini akakuachia kitu. Na wewe una imani ukanipita ukaniachia kitu. Nani bora zaidi?
Mwenye matendo.
Umeona kwamba imani isipokuwa na matendo imekufa.
Amen.
Na hiki ndicho kinacholitesa kanisa, ili tusitoke kwenda hatua nyingine.
Na maana Yesu alisema jiepusheni na choyo ya nini?
Choyo, choyo, choyo. Kwa Mafarisayo kulikuwa viongozi wa dini walikuwa wachoyo. Sema amina.
Amen.
Kwa jina la Yesu isiingie huko kwetu. Mwambie mwenzio isiingie kwenye mtaa wako. Mungu angekuwa mchoyo usingeokoka.
Ndio.
Mwambie mwenzio Mungu angekuwa mchoyo usingekuwa hivyo, ungekuwa uko kwenye madanguro. Sema amen.
Amen.
Endelea, maana hapo nataka niweke tu msingi, alafu nataka niende kwenye kitu kingine cha muhimu sana katika maombi na katika uponyaji wa kimungu kwa kupitia imani.
Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu.
Nionyeshe imani yako isiyokuwa na matendo, nami nitakuonyesha imani yangu iliyo na matendo. Tuvilinganishe nani ambaye ana kibali kwa Mungu. Nionyeshe imani yako isiyo na matendo, na mimi nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. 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 Jamani, matendo tanijua. Ni matendo, sikusema. Wote hapa mnaamini Yesu alikufa msalabani, lakini kwenye kutenda wote mnaamini Yesu pale msalabani alituokoa, lakini kwenye kutenda kutoa matendo yasiyokuwa
Vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka.
Sawa. Unaona sasa hapa majibu anasema hivi, wewe waamini Mungu ni mmoja, hata shetani naye anaamini ni Mungu ni huyo huyo unayemwamini. Yaani shetani, wewe si unaamini Mungu ni mmoja, tena wewe hutetemeki, ila shetani anaamini kukupita wewe, maana anatetemeka kwamba huyu ninayemsema ni Mungu wa kuogopewa. Lakini walokole, mimi nakwambia sasa hivi Mungu amekuwa kama babu. Mimi nakwambia ukweli, ndivyo Mungu kwetu sisi amekuwa kama babu, tumemzoea kama babu. Unajua babu unamchezea mpaka sehemu ambazo saa nyingine unasikia tu babu sogea, babu niache, anashika mahali ambapo si babu niache, kamepanda kako huku juu ya mabega, babu niache. Tumemfanya Mungu kama babu. Anasema wewe waamini Mungu ni mmoja, watenda mema, lakini wewe unaishia hapo. Mashetani wanaamini kwa kutetemeka. Hebu tulinganishe hiyo imani. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amina, amina, amina. Ngoja nipasue kitu. Kuna hoteli moja nilikuwa nakula kule Manzese na hapa Mombasa. Mwezi mzima hafungui hoteli. Si mashetani hao? Hafungui hoteli mwezi mzima. Hii leo haina makofi, huko mbeleni mtapiga makofi, lakini tutengeneze msingi kwanza. Tumezidiwa hatujazidiwa? Haya ndio mafundisho ya kufundisha. Sio mambo ya sijui pokea nini, pokea nini, upokee, umepewa kanuni gani ya kupokea? Na nakuhakikishia walokole tutasota.
Amen.
Tutasota. Ibrahimu alipotoa kitu cha mwisho ndipo baraka zilipoanza kumiminika ambazo mpaka leo anaambiwa sisi tutarithi baraka zake.
Amen.
Sisi tutazirithi baraka zake kwa njia ile. Mtu miaka 100 amepewa mtoto mmoja. Na Ishmaeli wakati huo sasa ameambiwa ondoke. Maana wakati ameshaondoka, muone Mungu alivyomtegea imani ya Ibrahimu. Alimtegea, mfukuze Ishmaeli. Hata risi baada ya kuzaliwa tu Isaka, fukuze hata risi na mtoto huyo. Alipofukuza tu anasikia sauti inamwambia, Ibrahimu, Ibrahimu, ukanitolee mtoto wako wa pekee awe sadaka. Wapendwa, hii imani yani hatujafika hata kiwango kinachotakiwa. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mimi nimekuambia tu kwa ajili ya Bwana. Tena sio mwezi. Wewe una biashara yako binafsi, unashindwa kuifunga kuja kwenye ibada kumaliza na ibada. Huyo hapo, huyo hapo. Anafunga mkaa anaenda. Hata mteja waje wapangaje foleni, anamwambia nakwenda kwa Mungu kwanza. Wewe waamini Mungu ni mmoja, lakini mwenzio shetani anaamini na kufanya nini?
Kutetemeka.
Shetani anaamini na kufanya nini?
Kutetemeka.
Shetani ni roho inayokaa ndani ya mtu na Mungu ni roho anayekaa ndani ya mtu.
Amen.
Tumeidhalilisha roho ya Mungu inayokaa ndani mwetu. Kweli tusemeni ukweli. Tumeidhalilisha roho ya Mungu inayokaa ndani mwetu kuliko roho ya shetani inayokaa kwa watu wake. Sema amina.
Amen.
Halafu tunawaswaga huko nje. Tunawaswaga kwenye mikutano. Lakini ukirudi hapa, wewe waamini Mungu ni mmoja, watenda vyema, lakini huyu bwana huyu anatetemeka, anafunga biashara na kuambia biashara, tulia hapo, niende kwanza nikasali. Je, tusemeni ukweli hapo, tumezidiwa hatujazidiwa? Hebu tusemeni, tumezidiwa hatujazidiwa? Na huku kufanya kukimbizana na fedha nje ya neno. Mimi nakwambia tutafika mbinguni bado hela zitakuwa zinaenda kwa wengine, maana yule ni Mungu wao na wanamtii, sio wa kwetu, ni wa kwao. Imani inaambatana na kitendo, kwamba nikisema natetemeka mbele za Mungu, je, nimewahi kuacha kitu fulani hiki kwa ajili ya Bwana? Nimewahi kutoa kitu fulani kwa ajili ya Bwana? Sema amen.
Kwa mwezi mzima napoteza shilingi ngapi? Lakini kwa sababu ya uthamani wa Mungu wake anasema wacha nipoteze, lakini nisimame katika nini? Katika kanuni ya Mungu inavyosema kwenye Mungu wetu kwamba siku ya mfungo Ramadhani tufunge mahoteli. Nitalia wapi? Ashajiandaa. Walokole, haleluya.
Amen.
Walokole, haleluya.
Amen.
Tupo au mioyo imeshayeyuka? Maana ile kupewa, kuambiwa pokea, pokea, upokee nini? Wakati imani imekufa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Endelea, endelea.
Mstari wa 20.
Anasema
Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu.
wewe mwanadamu usiye kitu. Anazungumzia habari ya imani, kwamba mwanadamu kwa habari ya imani, mwanadamu huyu si kitu. Mimi natulia kidogo na wewe tulie kidogo. Wewe ulete pause. Kama kuna mtu wa kupona apone.
Amen.
Kama hutapona wewe, lakini hili neno litaniponya mimi.
Amen.
Endelea.
Kwamba imani pasipo matendo haizai.
Tasa. Imani pasipo matendo, pasipo kitendo, maana yake haizai. Sasa wewe kama unafanya biashara isiyozalisha, wewe unafikiri, nisikilizeni vizuri, hapa ndio penye point. Kwamba biashara yetu na Mungu haizai kwa sababu imani zetu haziambatani na matendo.
Ndiyo.
Na kama hazizai tutasota pamoja na digrii zako, pamoja na ufundi wako, pamoja sijui na nini, lakini kila unapofanya simama kwenye neno.
Amen.
Imani pasipo matendo haifanyi nini?
Haizai.
Na Yesu alisema mti usiozaa unafanya nini?
Unakatwa na kutupwa mbali.
Si wengine tushakata. Yaani unapiga, unapiga, unashia hela hakuna. Na kama imeongezeka kidogo, eti ukipata kagari kamoja unasema, eti unashuhudia hapa mbele. Haleluya, Bwana ametenda miujiza. Kagari kamoja. Haleluya, Bwana amenitendea. Sasa na wale walio na masemikela bwana Lexi yanayoongozana kwenda Kongo, yanaongozana kwenda Zambia, na wao wasemeje sasa? Si watakwambia Mungu wetu ni zaidi ya wako. Kagari kamoja umepata sijui kaharia sijui kavi nini ka V V V V X V T C.
Vits.
Unakuja hapa mbele, haleluya, Bwana ametenda. Bwana ametenda. Na Mungu wa upande huo naye akija aseme nini? Kuna lori karibu 30 100 zinaongozana. Na hana huyu Mungu wetu. Kanuni. Fuata kanuni ya neno uchomoze. Sema amina.
Amen.
Hivi mlokole akipata kagari, amejenga kanyumba ka vyumba vitatu. Hatutalala hapa. Haleluya, Bwana asifiwe. Hey, sikiliza, uombi kama mimi. Bwana ametenda. Ametenda nini? Nimejenga nyumba ya vyumba vitatu. Nilitaka nije huko pia. Wewe mtu kama uliniona. Kilichojaa ndani ya walokole ni kiburi. Kiburi cha kwamba ninacho wakati nima. Na ndio maana unakimbiza mafuta, ndio unazidi kuwa mafukara tena zaidi. Maana yule anauza mafuta amesimama kwa Mungu wake. Mungu wake sio kwamba ni Mungu wetu yule anayeuza mafuta. Lakini je, tajiri sio tajiri?
Tajiri.
Ukishindwa huku kachapie tu. Lakini mbingu hutaiona. Nisaidie kusema amina.
Amen.
Kiburi. Unaweza kuzungumza neno hili hivi, yeye ana huko moyoni mwako, maana Mungu hafichwi na giza, anaingia mpaka huko moyoni. Hivi huyu anapozungumza, yani hataki kupona, anawaza huyu anapozungumza yeye ana maana yuko vizuri. Hilo ni giza, lakini Mungu anakuona. Sikiliza, ni kiburi. Badala ya kujisalimisha kwamba Mungu, naomba Roho Mtakatifu anisaidie nifike kwenye viwango hivi unavyosema.
Imani pasipo matendo imefanya nini? Imani pasipo matendo haifanyi nini?
Haizai.
Hivi nani anayependa afanye biashara isiyokuwa na mafanikio? Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja, yeye ushuhuda. Mtu mmoja amenipigia simu yuko kwa mikoani. Yaani mimi bwana, tunakwenda kwenye migodi ya dhahabu. Nasema mimi naomba, lakini wale wazee zangu wakienda kwenye migodi ya dhahabu, wao wanatoka na dhahabu, mimi sitoki na dhahabu. Na wakitoka wao wanajua kutoa kwa Mungu wao, wanakwenda kutoa kwenye pombe. Lete makreti matano, si Mungu wao. Akimaliza ni kutoa. Akimaliza anakwenda kuanza tena, Mungu wangu nisaidie nikakutolea tena kwenye baa makreti matano. Na anapewa. Sema sasa mchungaji nisaidie nifanye nini? Wenzako wanapata dhahabu. Ni mlokole mwenzetu huyu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nakuomba sikilize, kubali hili neno likuponye. Nasema kubali hili neno likuponye, acha kiburi. Acha kiburi, kubali hili neno likuponye.
Amen.
Ni neno kutoka kwa Mungu. Naweza tukafika mbinguni lakini tutakuwa tumechoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama Yesu hajaja, nataka niwe katika utoaji mpaka ngoja nikupe ushuhuda. Mimi katika Tanzania nzima nimekuwa wa kwanza kutoa kuliko makanisa yote karibu 600.
Amen.
Sasa wewe Mungu asinibariki. Maana imani haiwi kwenye kusema, haiwi kwenye kufundisha, haiwi kwenye kuhubiri, inakuwa kwenye nini? Kitendaji. Halo?
Amen.
Shika mwenzio bega mwambie hapo na hapo. Kiburi anasema anajifanya yeye kasha. Mimi nakuambia hivi, mchakato wa kupokea baraka za Mungu ni mchakato wa kutembea. Na mimi natembea kwenye reli ya Mungu, lazima nitafika huko. Maana hili ndilo ambalo lilikuwa linanitesa, lakini nimefunguliwa katika utoaji na kuwa mwaminifu katika utoaji.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Na mimi naamini kwamba kanisa hili kama Yesu hajaja, tutafika kwenye hatua ambayo tutapewa zawadi na uongozi wa kitaifa. Maana alivyo kuhani ndivyo na watu wake.
Amen.
Watu wanapokuwa Yesu makofi, alivyo kuhani na watu wake watakuwa hivyo hivyo. Roho ya kuhani lazima iambukize ukuhani. Roho ya utoaji lazima iambukize roho ya utoaji. Hata kama wewe ni mlemavu.
Amen.
Mimi sijakaa vikao vyao huko. Mimi nimetumiwa tu message kwamba umekuwa wa kwanza katika zaka kitaifa. Sio kikanisa, sio kijimbo, sio kisehemu. Sema amina.
Amen.
Sasa kama imekuwa hivyo hata kwa Mungu na imani kidogo kwamba hata kwa Mungu nimesogea.
Amen.
Usipige kelele hapo wakati yale unayoyapigia kelele baadaye yanakurudi, yanakuambia wewe je. Sio kwamba nataka usihubiri, hubiri, lakini baadaye yanakurudia wewe je. Ibrahimu amekuwa ni mfano. Habili amekuwa ni mfano. Mungu tu akaja akakwambia kamshahara kako kote. Mwezi huu kote takataka. Jamani atakemea hapo. Hapo ndio kwenye kukemea. Shindwa shetani kwa jina la Yesu. Hii ni roho kutoka kuzimu. Mimi nitoe mshahara wote watoto wangu watakula nini? Lakini kumbe ni kujaribiwa tu. Ibrahimu alijaribiwa na mtoto wa pekee, lakini kule mlimani kumbe alikwisha kuandaliwa kondoo. Lakini kwa sababu imani ilikuwa, imani yake aliiweka kwa Mungu. Kuna mahali Ibrahimu anasema hivi, nilifanya hivyo kwa sababu nilijua huyu mtoto ametoka kwa Mungu. Hata nikimtoa, iko siku atafufuliwa na siku hiyo tutakutana huko mbinguni.
Amen.
Kuna mahali pameandikwa hivyo, anasema nilitoa nilipoamini ahadi ya Mungu kwamba siku moja huyu Isaka nitakutana naye huko Mungu. Nilikuwa ni jaribu zito. Lakini je, pale alipolishinda alimtoa nini yule kwa sadaka? Alikuta kondoo. Sasa kiwango chetu cha imani ya kumwamini Mungu.
Baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu?
Alihesabiwa kwamba sasa hivi amekamilika mbele za Mungu kwa imani ya kumwamini Mungu, alipomtoa mwanaye na kumweka kutandika kuni na kumweka na kufunga mikono na kumweka kwenye madhabahu. Alikuwa hana mashaka na Mungu. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisita sita. Ibrahimu hakusita. Kuni ameshachanja, madhabahu ametengeneza, kisu tayari, mtoto amefungwa mikono, anaangalia juu hivi, jamani, nimetoa kisu. Hatua ya mwisho. Walokole, hatua ya mwisho hatufiki wapendwa. Ila hatua ya ulokole afike kweli. Sasa mtoto ameshafungwa mikono yote, amefungwa mikono, na miguu amelazwa. Yeye sasa kanaangalia, mzee anachomoa kisu. Mungu atusaidie.
Amen.
Nasema Mungu atusaidie.
Amen.
Hebu nikupe dakika moja ya kutafakari hicho kitu. Kwamba tumefika hata theluthi ya kwamba tutoe kitu cha mwisho. Tena ni jaribu tu. Unaweza ukikitoa ukakuta kwamba kesho yake unakuta umeletewa bili, maana vitu vyote vinatoka kwa Bwana. Ni kwa sababu imani yetu haimwamini Mungu zaidi ya akili zetu. Imani yetu haimwamini Mungu zaidi ya akili zetu. Akili zetu zinapofikia mwisho, na wewe unasema na Mungu naye kafikia mwisho. Si kweli, si kweli. Ibrahimu alihesabiwa haki alipofanya nini? Alipomtoa Isaka. Hivi hapa kweli niwaambie wote hapa, waleti zote ziende pale mbele kwa ajili ya Bwana. Mungu akili mapigaji mtu hapa. Waleti zote ziende nini? Kutoka ukiwa mtupu, akili itafanya kazi. Tumeletewa mchungaji dikteta. Tumeletewa hivi, kama ni udikteta, Mungu basi ndiye wa kwanza dikteta. Ibrahimu alikuwa ametoa vitu vingi kwa Mungu, lakini akajaribiwa. Kuna mahali anasema Mungu akaja tena kumjaribu Ibrahimu katika ile 22 Mwanzo. Akaja tena. Huko nyuma amejaribu yote akashinda yote. Akaja kumjaribu sasa kwa kitu cha pekee. Kwamba nione kwamba imani yako umeiweka kwa Isaka au imani yako umeiweka kwangu. Alafu hiyo mtoto umempataje? Miaka 100, miaka 100 upate mtoto. Mwanamume mbegu haziishi. Lakini ili huyu mwanamke wako miaka 90, wapi mayai? Maana kwa mume ni mbegu, kwa mke ni mayai. Na mbegu zikikutana na mayai ndio zinaleta mtoto. Kwa hiyo hata kama mayai yameisha, hata ukikutana naye mtoto hawezi kufanya nini? Kupatikana. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Acheni mambo ya kuangalia kanisa limeongezeka, lakini nini wanachofundishwa? Nini wanachofundishwa kuhusu imani ya Mungu? Bwana apewe sifa.
Amen.
Pale alipomtoa Isaka ndio akahesabiwa kwa haki. Mwenye haki wangu ataishi kwa nini?
Amen. Kwa imani.
Ibrahimu hakusita. Aliposikia sauti hakuulizana na Sara.
Ndio.
Maana alikuwa kiwango cha mke ni kidogo cha imani. Tungekuwa na ugomvi hapa. Na kuambia, angemwambia nisikilize nikupe ufunuo. Angemwambia Sara yule mtoto alafu aendelee kule, yule mtoto Mungu angemwacha amchinje. Maana kwanza wangeanza kugombana na Sara. Sara angemwambia mimi habari ya huyo Mungu wako mimi sijui. Yaani asijue kwamba huyu mtoto amepewa, maana yake ni mzee na miaka 90. Asijue, na ndivyo vitu tunavyovikosa kwenye kanisa. Asijue kwamba nina miaka 90, kidaktari kinini kisayansi, sina mayai. Lakini angeambiwa kwamba Mungu amesema tukamtoe Isaka, woi woi woi. Asingekumbuka kwamba Mungu ndiye amempa yule mtoto. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Wapendwa, tuko pamoja.
Amen.
Haleluya, haleluya, mpe Yesu makofi. Ngoja nikuonyeshe kitu, ngoja nikuonyeshe kitu. Mungu ndio maana Ibrahimu anaitwa baba. Baba. Kwenye Biblia hamna mahali panaporuhusu mtu yoyote aitwe baba. Na Mungu anaitwa baba kwa sababu naye alimtoa mwanae wa Hiyo imani ilitenda kazi ya kuzaa ikiwa iliambatana